Jazakallahu khaira Shekhe kwa faida ulizotupatia. Swali la kwanza nataka nitumie msemo wa Waswahili wanaosema vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Sisemi kwamba labda wanasuna ni kunguru, ni panzi, hapana. Makusudi yangu ni kwamba ikiwa wanasuna wao kwa wao wanafanyiana vitimbwi, wanachukiana, maana na imani kwamba ikiwa mtu ambaye anajulikana kwamba ni Ansar na mwingine anajulikana kama mnavyosema Salaf Jadida, akimfahamu kwamba huyu ni Ansar, sifikiri kama anaweza kusalimiana njiani. Sasa swali langu la msingi ambalo naligusia katika wakati huu, nini ambacho kifanyike ili tuweze kuokoa tatizo hili? Lakini swali la pili linagusia kwamba umenukuu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusema kuwa amesalimika mwenye kubakia katika nyumba yake wakati wa fitna. Ikiwa sisi wanasunna tutaliacha jambo hili, si tutakuwa tutaingia katika hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tutaliacha jambo hili la kufanya rugoni. Lakini jambo jingine, swali la tatu, je, kuna sihana kwa kupigana radi inafaa au kuna sihana kwenye mitandao ya kijamii mara shehe fulani ukarusha klipu, je, hii inafaa? Jazakumullahu khaira wa waffaqakumullah.
Maana hii imekuja kwa sardi ya maswali. Hebu rudie tena la moja la mwanzo. Wakumbuka? La mwanzo ilikuwa vipi?
Swali la kwanza nimeuliza nini kifanyike ili chuki kuchukiana huku kuishi.
Kwisha, ai naam. Tayeb. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-manhaj ar-rashid ambayo itakuwa ni dawa ya kutibu matatizo haya yote ni watu kurudi katika ule msingi alioweka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi yake, innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Atakayepata umri mrefu miongoni mwenu ataona ikhtilafu nyingi, watu watavutana, lakini njia ya usalama ni kushikamana na sunna zangu na mwenendo wa makhalifa wangu waliokuja baadaye. Na makhalifa wanaokusudiwa hapa, anasema Sheikh Salih Al-Fawzan, nani Suleiman Ar-Ruhaili, hii haibaki katika maana ya makhalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake, bali Mtume sallam anapiga fumbo kuwa sunna zake hatuwezi kuzifahamu mpaka turudi kwa maulama. Fa alaikum bisunnati, kwanza sunna zangu. Lakini sunna za Mtume zilikuwa zinatosha kwa sababu Mtume kashaelewesha kheri zote na shari zote. Lakini bado Mtume anatuambia rudini kwa maulama, na maulama akawapa sifa mbili, ar-rushd wal hidayah, ar-rashidin al-mahdiyyin. Kisha Sheikh Suleiman akasema war-rushd wal hidayah huwa au hiya al-amalu al-ilmu bis-sunnah wal-amalu bis-sunnah. Ukisikia hiyo ar-rashidin al-mahdiyyin, yeye anaifasiri kinayatan kuwa hapa anakusudia kuwa ni al-ilmu bis-sunna, maulama wanaojua sunna, na al-ulama al-amiluna bis-sunna. Kwa hivyo ni kurudi kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia ufahamu sahihi wa wanaovyuoni bila ya kuzidisha wala bila ya kupunguza. Likifanyika hili ndio pekee itakuwa ni dawa hiyo, lakini kwa sababu lishakuwa ni gonjwa ambalo limekita katika nafsi za watu, naelewa vizuri zile ghulu, haya ni maradhi makubwa yaliyopita huko nyuma, naelewa vizuri. Kwa hivyo baadhi ya watu tayari washakita katika nafsi zao ule ushaitani kwamba hawa si wenzetu sisi, na wao wataivuta hiyo hadithi huko huko, njoni kwa maulama, maulama wepi tuje huko, na maulama ndo hawa ambao wanasema kuwa hili jambo na tabia ambazo mnazifanya nyinyi kuwa ni katika tabia mbovu. Kwa hivyo njia pekee ambayo ameitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hiyo, ni kurudi katika kitabu cha Allah. Na Allah tabaraka wa taala anasema, wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ikiwa mtazozana katika jambo, huyu hivi huyu hivi, suluhisho ni moja tu, ni kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yoyote atakayekuwa na mfumo huu Wa Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sio da'wa peke yake kwamba ni madai tu, la, ni hakikatan yuko hivyo, ni mwana sunna hata akiwa na mapungufu kiasi gani. Huyu ndugu yetu mtu wa sunna, kwa mapungufu yake tutamnasihi mpaka afe. Akifa hajayawacha ndio tutasema kadari ya Allah ilikwisha kutangulia kujua kwamba huyu hatayawacha haya mambo, lakini madhali hajafa tutamwambia Sheikh acha hiyo, Sheikh acha hiyo, ndio, na hili jambo linawezekana. Mbona kuna watu, hili jambo linawezekana kwamba mtu ana makosa alafu watu wakammezea mate, inawezekana sana tu. Watu wameacha dini, wamekuwa wanaimba kwaya sasa hivi. Walikuwa mashehe wazuri tu, mahodari, tena ni katika watu wa mwanzo mwanzo waliojifanya mahodari kukijibu hichi kitabu hiki, ajifanya hodari, takijibu mimi Asari ulbattar, sijui nini ile ilikuwa, kuna kitabu kiliandikwa sijui upanga mkali sijui, kikaandikwa Asari ulbattar, salafiwa kweli kweli. Haya, sasa hivi ni mtu katika majango ya wapotevu huko, bora sufi anayesoma maulidi lakini ana nembo ya dini kuliko yeye. Imekuwa hivyo, lakini watu wakammezea mate, akapewa udhuru. Ala, kumbe mtu anaweza akawa kama hivi katika mabonde ya upotevu, katika mademokrasia. Na demokrasia sisi tuwasomeshana kila siku ni kufru, kisha baadaye ikasema tumpeni udhuru, watu wakameza mate, imewakaa kwenye koa, ni pigo kubwa, lakini wakameza mate, tumpeni udhuru. Udhuru huo ni gani? Inna ardullahi wasi'a, inna ardallahi wasi'a, ardhi ya Allah ni pana. Kama una dhiki kufanya da'wa hapa, sikafanya da'wa kule. Hebu tueleze hiyo sababu iliyokufanya wewe uache dini uingie katika mambo hayo. Watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalb in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath dhalika mathalu al-qaumi alladhina kadhabu biayatina dhalika mathalu al-qaumi alladhina kadhabu biayatina. Al-aya. Kwa hivyo hawa ni watu ambao Allah aliwapa dini, wakaivua dini wakaiweka pembeni. Sasa hivi wapo katika dunia. Mfano wa watu hawa ni kama mbwa, ukiwafanyia vishindo wanatoa limi nje, hujawafanyia vishindo wanatoa limi nje. Hivi ndivyo walivyo watu, mfano watu waliokadhibisha aya za Allah. Kwa hivyo suluhisho ni kurudi katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume swalla salam bila ya kupetoka mipaka. Hiyo ndio suluhisho, na watu kuvumiliana katika dosari zile ambazo zinatokezea kama alivyovumiliwa huyu. Yaani imesemwa tu kisimple simple tu kwamba hatuko pamoja naye na wala hatumuungi mkono, basi ndio hivyo tu. Lakini kujibiwa kitabu hicho, watu wakatoka mikoa mbalimbali huko kuja kujibiwa mikoa, siku mbili sijui siku tatu, shangwe. Huyu kaandika kitabu cha dini, Qur'an na maneno wanaovyuoni na sunna ndio zimekusanywa humu, na yote yaliyoandikwa humu au mengi yaliyoandikwa humu yamenyoka hivi. Maana hatuwezi kusema yote, na huyu ni binadamu, sio? Anaweza kaandika mambo kiubinadamu akateleza. Vitabu ndivyo vitabu vilivyo hivyo maulama. Lakini ni jambo la dini, huyu kaacha dini kwa kutangaza kwamba mimi si mtu wa dini tena. Simple simple tu. Kwa hivyo suluhisho ni watu kushikamana na sunna bila kupetoka mipaka na Qur'an na sunna. Jingine lilikuwa ni lini lile?
Swali la pili, umenukuu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kuwa amesalimika na fitna, amesalimika mwenye kubakia katika nyumba yake katika zama za fitna.
Naam.
Swali langu nasema, ikiwa sisi masalafi tutabakia katika majumba yetu, yani hizi fitna chuki tukaziacha, hatutoingia katika hadithi hii.
Katika masala haya ya fitna kuna watu wanaohusika na kupambana na fitna, nao ni maulama na wale wenye utambuzi na dini, arrasikhun, waliobobea katika mambo. Hao waachwe wapambane na fitna. Kwa wao wakiacha kupambana na fitna wataingia katika makosa, kwa sababu hao imefikia katika ule upeo wa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ondosha uovu kwa mkono, au ondosha kama huwezi kwa mkono, ondosha kwa ulimi, na kama huwezi kwa ulimi chukia katika moyo wako. Hawa maulama Wanaweza kuondosha kwa midomo yao. Hao hawatakiwi kubakia majumbani tu na kujiepusha na hilo jambo akasema hiyo ni fitna hiyo, tubaki majumbani. La, hawa ni muwajahatan lihadhi alfitna, ni kupambana na fitna. Hao watapambana, watakaa mbele za watu, wataingia, watafafanua popote walipo, tunakuja huko huko. Ukiruka angani tunakuja huko. Udkhulu alaihimul bab, ingia kwenye mlango huko huko. Fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun, mkiingia huko kwenye mapambano huko kwa watu wa batil, kwa watu wa shahawat, kwa watu wa shubuhat, fa innakum ghalibuna insha Allah, mtashinda. Wa ala Allahi fatawakkalu, lakini mtegemeeni Mungu, kwa sababu hawa watu wana vitimbi. Kwa hivyo wakienda kwenye mitandao tunakuja huko, sijui wakienda wapi tunakuja huko huko, wakiandika vitabu tunaandika vitabu. Hii ni katika njia ya kupambana na fitna na kuto kujibakisha majumbani. Kwenye sampuli ya fitna kama hii ya nini? Fitna ya shubha. Lakini kuna fitna nyingine hatujazitaja bado. Kuna mafitna ya kidunia, kuna mafitna ya kikhawariji, yani kuna mambo makubwa. Hayo yatawalazimu watu wote kubakia majumbani mwao. Mathalan kuna makhawariji wameenea katika mitaa, kuna mambo kadha kadha, jamii zimebakia nyumbani. Lakini fitna kama hii tunahitaji hapa haitaki kunyamaziwa kimya na maulama, bali wale ambao hawana uwezo wa kupambana na mambo haya, hawa ndio wanatakiwa wajiweke pembeni, watu wasiyashabikie mambo haya, kwa sababu yashawakumba wengi mambo haya, kisha baadaye huko ndio wanakuja kutupigia simu, lakini pale umesema we hizbi basi tu, lakini da we noma. Wanasema anakupigia mtu sema nakwambia hivi, na wengine ndio wale kutajieni hapo, sema anawaambia watu huko, yule bwana yule tatizo anatumia kauli za, anatushughulisha, anatumia neno hilo, huyu anatusumbua kwa sababu anatumia kauli za wanavyuoni wetu. Yani hapo ndo wanapata akili za watu. Na ndio tutapambana kwa mtindo huo huo unavyotaka wewe. Ukiandika tuandika, ukisema tunasema, ukinini hivyo hivyo. Almuhimu kinachotolewa kinatolewa katika mistari ya sawa sawa. Kwa hivyo hapa panapimwa baadhi ya watu. Kuna watu hawatatakiwa kuziingia hizi fitna kwa sababu hawana uwezo nazo, zitakuja kuwakumba ikiwa wataingia kichwa kichwa, zitawakumba. Lakini wale ambao wana uwezo wa kupambana nazo, naam, ni ruhusa kupambana nazo. Allah vizuri. Naam. Zimeisha. Ha? Baki moja. Lipi?
Swali lenye mwisho ndani ya maswali.
Moja.
Inshallah. Ngoja tuwape fursa wengine alafu tutarejea.
Ha.
Maswali mawili haya tutakuwa tunamaliza, maana wazee wameshachoka kidogo. Swali lako ni fupi.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani sana kwa faida hizi ambazo tumepata, lakini kubwa zaidi swali langu nauliza kuhusiana na kumtia dosari mtu wa bid'a. Je, kuna wajibu wowote wa kutaja mema yake ambayo uko nayo?
Tayeb. Wakati wa kumzungumza mtu wa bid'a kutokana na bid'a zake alizonazo, je, kuna wajibu hapa pahala kwanza patakapojadiliwe? Wajibu huu ni wajibu wa Kiswahili au ni wajibu wa shar'an? Tukija kwenye wajibu shar'an tutakuwa swali halina msingi. Lakini tukija kwenye wajibu labda tuchukulie ni lugha ya Kiswahili tu kwamba je, watakiwa kutaja mema yake mtu wa bid'a? Tumeelewana vizuri eh? Au lazima utaje mema yake kwamba huyu ni mtu wa bid'a, twamradi hapa, lakini si ana mazuri mazuri fulani, kwani lazima uyataje? Sisi tumefahamiana vizuri eh? Anasema Sheikh Ali Al-Halabi rahimahullahu ta'ala, na haya maneno ni maarufu katika msemo, lakini yeye kayatumia pahala hapa kama hapa, anasema likulli maqamin maqalun wa likulli maqalin maqamun, kila pahala pana maneno yake na kila maneno yana pahala pake. Tukielewa hii tutafahamu kuwa kuna maeneo hutakiwi kutaja zuri la yule mtu wa bid'a kwa sababu ya daraja aliyofikia na kwa sababu tunalenga malengo fulani. Vipi jamii iko kwa mtu yule?
Lakini kuna maeneo itakupasa uyataje, hususan ikiwa ni mazingira da'wa yetu ya Ahli Sunna ni changa, na huyu mtu wa bid'a hapa ndo amekita mizizi yake. Itakupasa lazima uanze kutaja mazuri yake, kisha ndo umtie dosari. Lakini ukikumta mabaya tu, wewe umesababisha da'wa ya Ahli Sunna isipokelewe. Huo ni upande mmoja. Upande wa pili wa mtu ambaye ni mukhalif, amekhalifu manhaji Ahlus Sunna, ni mtu wa sunna lakini labda ana jambo fulani kakhalifu manhaji Ahlus Sunna wal Jamaa. Tunataka kumradi huyu mtu. Taratibu za kuradi zinajulikana vizuri. Hapa tuna kitabu kinaitwa Sharh ya 40 an-Nawawiyya ya Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, maarufu wala si mbali, kwenye muqaddima wa Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen. Muqaddima, kitabu ni sharh ya 40 an-Nawawiyya, kwenye muqaddima tukisoma pale utakuta shekhe wakati huo huo ana rad kuwa rad watu wa ta'wil, na akamtaja kwa jina kabisa al-Imam an-Nawawi, na wakati huo huo anaelezea mazuri yake, kwa sababu al-Imam an-Nawawi ni katika watu ambao wametetea akida za Kiash'aria katika masala ya kuzifanyia ta'wil sifa za Allah tabaraka wa taala. Angalia, kila pahala pana maneno yake na kila maneno yana pahala pake. Anamzungumza al-Imam an-Nawawi kielimu, ana rad na kujibu itikadi ambayo amekufa nayo, si itikadi ya sawa sawa, na mifano akatoa kama masala ya istiwa, sema hii watu wa ta'wil hapa hawachukuliwi. Kisha akasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, wa innahu lamaghmurun bima lahu min fadail jamma, au kama qala rahimahullahu ta'ala. Na Imamu Nawawi ataekwa pembeni, ni raddi ya kielimu yenye adabu, pamoja na fadhila nyingi alizonazo na mazuri mengi alionayo al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, lakini kwenye masala haya fulani eka pembeni. Je, adabu hii katika rududi zetu ipo ya kusema kwamba ana mazuri mengi alionayo, lakini kwenye hili kakosea? Sisi hatuko kwenye rududi, sisi tuko kwenye kukashifiana, tunakikejeliana, lakini rududi za kielimu ziko katika mtindo huo. Sasa khulasa ya jawabu, khulasa ya jawabu, kuna pahala tukikaa tukiwa tunafanya rad, kuna mtu hatutakiwi kuainisha mazuri yake. Wako watu hao ni kutandika moja kwa moja kwa namna alivyoathiri jamii kwa bid'a zake zilivyokuwa mbaya, au ile mikhalafa yake aliyokuwa nayo. Na kuna watu itatulazimu tutaje mazuri yao kwa ajili ya kuzilinda nafsi za watu, kwa sababu huyu mtu ana umma mkubwa umemkabili. Ukimtandika moja kwa moja kwa mabaya tu, maana yake ushawakosa wale watu wake wote. Lakini ikitumika hikma ya kusema ana mazuri 1 2 3 4 5, lakini kapinda kwenye hili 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 hili, wale watu wake wenyewe watasema hivi, lakini kweli, lakini kweli wameelewa kwamba shaka wao hakupondwa sana kwa mabaya matupu, kasifiwa kwa mazuri yake alionayo, lakini lile baya lake, dosari yake ikafafanuliwa. Tumeelewana vizuri? Lakini kuna watu wa bid'a ambao mbele za watu, mimi namjua shekhe wa kisalafi katika hao majadida, namjua vizuri, asema mimi nikimtaja Aboud Rogo rahimahullah, nikimtaja Aboud Rogo mimi mbele za watu sisemi rahimahullah, lakini nikimtaja nyumbani kwangu huko pembeni nikiwa na watu maalum nasema rahimahullah. Mmefahamu hiyo kitu? Nikimtaja Sheikh Aboud Rogo sisemi Mungu amrehemu, lakini nikimtaja huku pembeni niko na watu wangu wawili watatu huko nitasema Aboud Rogo Mwenyezi Mungu amrahamu. Kuna hikma hapa. Huyu ni nani na kwa nini mbele za watu sisemi rahimahullah? Huyu mtu alileta fitna kubwa. Mathalan, kwa mfano, alileta fitna kubwa. Kwa maana hiyo tukisema rahimahullah kama tunaidogosha ile fitna yake aliyoleta. Sijui mnaelewa vizuri? Kwa maana hiyo hapa ni hikma, usitaje rahimahullah, ingawa kimoyomoyo huyu ni mtu twatakiwa kumwombea rehema Mwenyezi Mungu amsamehe.
Lakini ni hikma, anasema mimi mbele za watu sisemi. Ehe, iko hivyo. Lakini kuna baadhi ya watu inabidi tufanye hivyo, tukiwataja tuseme mbele za watu, Mungu awarehemu, Mungu awaongoze, kwa sababu tunawalingania wanafunzi wao waache misimamo yake. Vipi tutawapata wanafunzi wake kwa kutaja mabaya yake matupu? Sisi tumefahamu vizuri hapo eh? Kwa maana hiyo katika mazingira fulani tunatakiwa kutaja, katika mazingira fulani hatutakiwi kutaja, na hivyo ni vipimo vya wanaovyuoni na mashehe wanavijua.
Na swali la mwisho hili, baada ya hapo tumkaribishe ndiye Markaz.
Naam Sheikh, barakallahu fik. Na Sheikh, katika mhadhara ulivyobainisha kuonyesha kwamba hawa majadida kwa kweli wanadhulumu watu tena sana sana sana, lakini nitajitokeza nukta moja ambayo ina maana ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haqu lilmuslimi ala almuslimi khamsu tano. Katika hii haki, miongoni mwa hizo haki ni huku kutoa hii salamu, kwa sababu yeye tayari ushampa haki yako, lakini yeye bado hajakurudishia ile yako. Je, mtu huyu, je, hukumu yake huyu jadida, hukumu yake ni ipi? Ili tujue sasa.
Yani ambaye hajarudisha salamu,
Yaani umempa salamu lakini hakukurejeshea, ni ipi hukumu yake?
adh-dhahir annahu athim, dhahiri inaonekana kwamba ni mtu mwenye kubeba madhambi, kwa sababu katika mambo ambayo yamejengwa kuwa ni fardhi ya kifaya au ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe, isipofanyika yule aliyestahili kufanya anapata dhambi. Akifa ndugu yetu Muislamu hatukumswalia sote tunapata dhambi, sote tunapata dhambi. Kwa nini? Kwa sababu hii ni fardhi ya kifai na ni katika haki miongoni mwa huquq almuslim. Akifa tumswalie ndugu yetu Muislamu, tumvike sanda, tumkoshe, tukamzike. Sasa anapokuja Muislamu na sunna imefundisha, unapomkuta mtu umuanze kwa salamu, na ni mbora yule mwenye kumwanza mwenziwe kwa salamu kulikoni yule anayerudisha salamu. Ishikeni vizuri hiyo. Ukimwanza mtu kwa salamu, wewe ndio unakuwa ni bora zaidi kulikoni yule anayerudisha salamu, lakini wote wawili wapo katika kheri. Sasa yule ambaye tayari amening'iniziwa ile haki ya Kiislamu ni sawa na mtu ambaye amekuja kukupa mwaliko na kualika nyumbani kwangu kuna na harusi naozesha, kisha we usende na hujamwambia kwamba nina udhuru sitokuja, utapata dhambi, kwa sababu ni haki ya Muislamu. Akikualika ufanyeje? Ujibu mwaliko. Usio kusema basi sijaenda tu mwenyewe, unapata dhambi. Hii ni imeshafungamana na haki. Asingekualika usingepata dhambi kama hujaenda harusini, lakini kwa vile kisha kualika, hii ni haki kaininginiza kwako, huwezi mjibu pale pale. Na hivyo hivyo inakuja kwenye haki ya salamu. Anapokusalimia labda uwe katika mazingira ambayo hutakiwi kurudisha salamu, labda unakidhi haja. Imetokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa anakidhi haja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya safari zake, kajitahidi kaingia huko, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafanyi haja, la yati alburaza hatta yataghayyaba fala yura, haendi kufanya haja mpaka apotee huko asionekane. Haya, lakini kajitahidi kwenda huko, still kuna mtu kapita kaona yule ni Mtume, akamjua, fasallama alayhi, akamsalimia, falam yarud alayhi, Mtume hakumrejeshea. Kwenye mazingira haya hakuna dhambi, kwa sababu nipo katika mazingira ambayo sitakiwi kurudisha. Na wako baadhi ya wanavyuoni waliochukulia kwamba radda raddun qalbiyyun au raddan qalbiyan, Mtume karudisha kimoyomoyo, kwa sababu hakutaka kusema, kwa sababu pale ni mazingira ambayo hatakiwi mtu kusema. Katika adabu za kukidhi haja usizungumze wakati wa kufanya haja. Kwa hivyo ndio unakuta hapo kwenye mazingira kama hayo mtu hajajibu ile salamu, haingii makosani. Lakini bila sababu Muislamu mwenzio kakuning'inizia ile haki, umeisikia, labda uisikie halafu ughafilike, hizo ni kesi nyingine, huo ni udhuru, hawezi kupatilizwa mtu. Lakini umeisikia na ukaijua kwamba hii ni salamu nasalimiwa mimi, kisha hujaitikia, hizi ni dhambi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na dhambi inakuwa ndogo pale inapokuwa si yenye kudumishwa. Ikidumishwa kwamba ndio ikiwa mtu ndo tabia yake, hiyo inakuwa katika kabira, na kwenye hilo kuna maelezo wanavyuoni, lakini naktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillah rabbil alamin.
Jazakallahu khair wa fika baraka.
Mswahili